Ati salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu poishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema, mi sina gari ningekupa nini? Ati salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu poishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema.
Diamond hawezi kupoteza umaarufu wake kwa sababu tu wanaomchukia ametamka. Huyo ni mwanamuziki wa Afrika, sio Tanzania tu. Maana hiyo ni Afrika. Ni yeye ni Afrika. Na anayefuatia kutoka Diamond ndio Harmonize. Hawa watu wawili wana vitu vya thamani sana. Lakini nataka mimi niwashauri waende kwa nabii mkuu Mheshimiwa Joe Devi awatamkie tamko la kuinuka. Tumeona juzi mkali wenu ameenda pale kwa nabii mkuu na akapewa milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3.
Wametoka ameshiba.
Umeelewa? Lakini milioni 3 kupewa ni baraka tu. Umeelewa vizuri, lakini kitu kikubwa kikubwa zaidi walifuata neno na kutamkiwa. Kwa hiyo Diamond akienda, Harmonize akienda pale, kuna neno nabii akilitamka nabii mkuu juu yao, nyota yao, Diamond atakuwa ni msanii mkubwa duniani, kama si wa kwanza basi ni wa pili katika dunia nzima. Umeelewa vizuri? Harmonize atakava nafasi ya Afrika. Lakini Harmonize kwa sasa hivi hawezi kumpita Diamond. Vyovyote afanye, haitawezekana. Diamond bado ni baba lao.
Hapo unaongea kinabii ama kishabiki ama utumia mtazamo tu ambao uko wazi?
Mimi sio shabiki wa Diamond wala sio shabiki wa Harmonize. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nazungumza kama mtumishi wa Mungu na kama ninaona vitu vya rohoni. Diamond huwezi kumloga. Umeelewa vizuri? Huwezi ukamloga Diamond hata kidogo. Na hakuna mtu wa kumshusha kimziki Diamond. Kwa nini? Kwa sababu amegusa mioyo ya watu wengi, amewapa ajira. Wasanii wengi hapa wameinuliwa na Diamond. Sasa una mtu kama unamlogaje? Hata kama utamkimbia, utamtenga, bado aliyokutendea wewe, dhamiri yako itakusuta, nitambariki. Yeah.
Unajua nimeganda na Mwanazibia, nadhani ungekuwa unaniona pia, ni vile sionekani kwenye kamera yako hii. Nimeganda. Diamond halogeki. Diamond huwezi kumloga kwa sababu amegusa mioyo ya watu. Kuna kauli ambayo aliwahi kuiongea pia na yeye akasema, hunishindi kiuchawi, hunishindi kipesa, hunishindi kwa connection, hunishindi kwa umaarufu. Kuna akili za watu zitaenda kwamba labda na yeye pia ana uchawi ndani yake.
Mchawi na mchawi hawawezi kuzidiana. Angekuwa yeye ni mchawi, umeelewa, wachawi wenzake angemwangusha.
Wangembwaga.
Maana uchawi uko aina Nane. Kuna uchawi ambao ni white, kuna uchawi ambao ni blue, kuna uchawi ambao ni black, kuna uchawi wa silver, yani kuna uchawi wa aina nane. Umeelewa vizuri? Sasa ukisema kwamba hawezi kurogeka na yeye ni mchawi wa wachawi, lazima ashushwe chini. Hana uchawi, imani yake ipo mbele za Mungu, anamwamini Mungu. Ndio maana hata ujana wake wote ule Mungu amemsaidia, amempigania. Waangalie wengine wanategemea uchawi. Sasa unawasikia? Tuishie hapo.
Mwanazibilioni, tumeachwa kidogo kwenye mabano. Kuna uchawi mzuri ama uchawi wote ni mbaya?
Hakuna uchawi mzuri duniani. Mchawi ni mchawi tu. Lakini kama wewe unamcha Mungu, Mungu atakufanya kuwa ni kisiki cha kutokurogeka. Hata wachawi kuona wakikushindwa wanakuita mchawi.
Okay. Kwa hiyo inawezekana wakati wanatuma makombora maybe akiwa anagoma wanasema huyu ni mkonkori, mchawi aliyoshindikana.
Ya, kumbe ndani na Mungu.
Mashimo, tumeona kuna zawadi ambazo umekuwa ukizitoa wewe mwenyewe kwa watoto ambao ama watu ambao hawajiwezi, lakini pia watu wa dini zingine. Na Diamond Platnumz pia amekuwa akifanya hivyo. Tumekuwa tukiona anaenda kwenye vituo vya watoto yatima, anatoa misaada. Ile inaweza ikageuka kuwa kinga kwenye masuala kama hayo ya kichawi pia, ama faida zake ziko wapi kiroho zaidi?
Hiyo ni kinga kubwa sana, ni hazina. Lakini siku moja afanye utaratibu, atafute kanisa lolote pia apige sadaka yake.
Nadhani alishawahi kufanya.
Kanisa gani?
Kwa haraka nikisema nikumbuke baadhi ya makanisa ambayo alishawahi kutembelea, naweza nikakosa jibu kamili, lakini misaada huwa anafanya mingi ambayo tunaweza kuitaja kwa haraka. Nadhani ni kwa upande wa dini ya Kiislamu, wale ambao tunaswali tunaona sana.
Kwa upande wa Uislamu alijenga msikiti. Umeelewa? Na ule msikiti viongozi wake wa dini wakamkashifu. Waislamu ule msikiti hawakuupokea. Wengi wao walimbeza kwamba ni pesa za kishetani. Unajua kuna watu wengine mtu akifanya mema wanaona kama vile hajafanya kitu. Umeelewa? Hebu fikiria, amejitoa, amefanya kwa ajili ya dini yake, kajenga msikiti. Mtu yote anayejenga nyumba kuabudia anatakiwa ashikwe kwa mikono miwili. Lakini hawa wajengewa msikiti, baadhi yao walimtukana, wakambeza kwamba hela zake za anasa. Sasa ukiwauliza hela za anasa, hela ambazo wanazozipata zimepita mikono ya kina nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.